Wanawajikaze sana, wasilele mikono. Karibuni sana, wajonge, wasizarau biashara. Hata muza sokoni, tomate, sombe, kila kitu anaishi. Mimi na watoto watatu, nina mume, nimefanya harusi.
Una mume?
Kabisa.
Lakini mume wako hajaenda kukutia kofi kama
Hapana, Janitia amenipenda zaidi. Mama Jojo na watoto 10.
Na biashara gani na gani unayofanya hapa sokoni?
Nachuuza ndizi, viazi.
Okay,
ASOV.
On the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele, na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza, tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, sogea hapa.
Mambo dada.
Poa.
Tufike mbali,
Unaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma, nimekuona umebeba sijui sijajua ni nini.
Maziwa.
Ni biashara.
Ndi. Sisi hapa na maendeleo mapleni.
Kwa hiyo biashara yako ni ya kuzunguka hivi mji mzima unauza maziwa.
Ndiyo.
Sawa, unasoma?
Mimi hapana, hapana, hapana.
Umeolewa? Una mtoto? Ni binti bado unakaa na wazazi wako?
Mamangu amefariki, ila na shangazi yangu. Baba naye amefariki.
Pole sana, pole sana, pole sana. Tuko pamoja. Nataka kujua haya maziwa ni ya nani? Biashara ya nani?
Vya shangazi yangu.
Biashara ya shangazi yako. Lakini na yeye pia anakulipa.
Ndi, hapana.
Unafanya kwa ajili tu msaidiane maisha, kupeleka hela ya kula nyumbani.
Ndi.
Na unatamani nini wewe? Unatamani kusoma, unatamani kufanya kazi yako mwenyewe?
Mimi ndi natamani kusoma.
Unatamani kusoma. Una miaka mingapi?
Mimi 14.
Ana miaka, binti ana miaka 14, anauza maziwa, anamuuzia shangazi yake. Na nataka kujua yani biashara yako ambayo unaifanya maziwa inatosha, mnaweza kupata pesa ambayo inaweza kupeleka nyumbani ya matumizi?
Awe?
Biashara yako hii unaoifanya maziwa inatosheleza pesa ya kula nyumbani?
Ndi.
Unaweza kuuza kwa siku paka pesa ngapi?
500 na 600.
Aha, kwa siku unamaliza chupa ngapi labda zinaisha?
Mi chupa moya.
Hii chupa moja moja zinaweza kuisha ngapi au zinaisha zote?
Ndi.
1000 na kuna chupa ya 500 mwambie.
Aha, nilikuwa namuuliza kwa siku unamaliza chupa ngapi? Kwa hiyo anasema kwa siku anaweza kumaliza beseni zima like kama chupa 5, 15 ambazo zinakizi mahitaji ya kwake yeye na familia yake. Familia yake ni shangazi yake. Hana baba, hana mama. Na yeye anahitaji kusoma. Kama ASOV tunafikiria nini cha kuweza kumsaidia ili aweze kwenda shule, ili aweze kutimiza na yeye ndoto zake. Sasa ASOV sisi tuna shule ya kujifunza cherehani pale, iko mtaa huu wa sokoni pale juu. Kama unapenda cherehani basi unaweza tukawasiliana ili ukaweza kwenda kusomea cherehani ya kushona nguo, shule ya kushona nguo.
Na ni kuputira.
Kushona nguo kama hizi za vitenge.
Kuputira sisi tunaita
Hiyo. Kwa hiyo kama unapenda pia ipo shule pale, unaweza kusoma bure kabisa, unalipiwa. Kama haupendi shule, una shule nyingine, basi unakukaribisha uje pale ASOV uandikishe jina lako. Unaipajua ofisi ya ASOV? Unapajua eh? Upafahamu? Pale kesho nitakuwepo asubuhi. Uliza ofisi ya ASOV iko hii barabara. Tumekuja na barabara gani?
fasi gani? Fasi gani?
Kuna hoteli ya panaitwaje ile hoteli pale juu?
Hoteli gani?
Ngoja watakuelekeza hao.
Wapi? Okay, tumepaona hapa kwa watuuzia pombe kiasi hivi.
Yeah.
Chini ya kwa Dialo pale kubasi soko. Sha 1000 1000 francs.
Kwa ndizi moja kama hii.
Ndizi moja hivi 1000 francs.
Okay. Sasa watu ambao hawana hela wanaweza kumudu kununua ndizi 1000?
Wananunua hata hii tunatia 500, ine 500.
Oho, sawa. Mimi nimekuja huku natokea Tanzania, lakini nimetaka nije niongee na wamama wa Kongo, wachuuzi, wamama wa Burundi, lakini sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kuongea na nyinyi pamoja na watoto.
Wachuuzi.
Umeshanifahamu naongea na nani?
Mimi sijafahamu jina lako.
Okay, mimi naitwa Wastara Juma.
Unaita Stara tu.
Wastara Juma, natokea Tanzania. Watu wote wananijua kwa jina la Mboni yangu.
Na mimi nakufahamu kwa jina la mboni yako, nimekuona ku video. Okay, na mimi naitwa kwa jina la Immaculée Mane.
Okay, una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Una mume?
Nina mume, nimefanya harusi.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini mume wako hajaenda kukutia kofi kama mimi.
Hapana, Janitia amenipenda zaidi.
Nafurahi kusikia hivyo. Je, biashara yako inakidhi mahitaji yako yote muhimu?
Abe?
Yaani nani, biashara yako inaweza kulea watoto wako?
Inawalea vizuri kama vile umeniona mimi. Ni kwa sababu niko sokoni, lakini mimi nimependeza zaidi.
Yaani umependeza sana. Umevaa kwanza nguo nzuri, umesuka nywele. Iko bie, nimekupenda sana.
Ndio.
Ndio. Na sisi tutachuuza ndizi ili twende tukale.
Hawezi ukaweza. Hawezi ukaweza kuchuuza hivi.
Nitanunua tu, kuchuuza hivi naweza.
Hawezi ukaweza.
Mbona ndizi hiyo? Moja shilingi 1000, bonge la ndizi. Yaani ndizi moja tu umeshiba. Mama anachuuza ndizi lakini zinavutia sana.
Zimependeza nizinunue.
Kweli ni kubwa.
Haya, nakupenda zaidi.
Na mimi nakupenda sana.
Nilikuwa nakusikia lakini nilikuwa sijakuona.
Leo umeniona na furahi.
Sasa leo nimekuona sana, mimi nimefurahi.
Nimefurahi sana. Sana. Nataka niongee na mama anachuuza viazi.
Karibu kwetu.
Yuko tayari?
Mama viazi wa.
Eh?
Utaongea na mama viazi.
Haya. Tuimbe tuimbe kwa pamoja, twende. Nimekuja shambani yangu. Nimekuwa
Poa.
Na mimi naona mambo poa kwa sababu umependeza sana, we mzuri.
Ndio, asante.
Aya, nimekuona mama hapa sokoni unachuuza viazi. Nimekupenda sana kwanza, msafi, mzuri. Je, unaitwa nani?
Naitwa Dandole Mama Jojo.
Okay, Mama Jojo, una watoto wangapi?
Mama Jojo na watoto 10.
Na biashara gani na gani unayofanya hapa sokoni?
Nachuuza ndizi, viazi,
Okay, nimeona viazi, tukupe na ndizi pia unachuuza.
mizuzu, misamuni.
Ndiyo, Mama Jojo, una watoto wangapi?
Watoto 10.
Una watoto 10, wote umewazaa mwenyewe?
Ndiyo kabisa.
Mbona bado mzuri hivi?
Ndio hapo sasa nilizaa mapema.
Mtoto wa kwanza na miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza na miaka 24. Ndiyo, ndiyo.
Vipi biashara ya ndizi na viazi inaweza kukidhi mahitaji yako yote ya nyumbani na kulea watoto?
Bwana, nashukuru sana kwa sababu nawalea, wanakula, wanasoma kila kitu.
Ndio. Na vipi kuhusiana na nani, mume nyumbani hana tatizo?
Mme ni mzuri sana na ana tabia nzuri na tunapendana sana.
Nashukuru, umefurahi kusikia hiyo. Je, unawaambia nini wale wamama ambao wamekaa nyumbani wanakinga mkono wanasubiri kuletewa?
Bwana, wajikaze sana, wasilele mikono, karibuni sana wajongee, wasidharau biashara. Hata muza sokoni tomate, sombe, kila kitu anaishi.
Nimefurahi sana kuongea na wewe. Anasema akina mama wote, hata ukiuza nyanya, ukiuza ndizi, ukiuza chochote, hiyo ni biashara, msidharau kazi. Mje mjumuike hapa kufanya biashara mpate kulea watoto vizuri bila matatizo yoyote. Nimefurahi, nimewafurahia sana wamama wa unapanaitwaje hapa?
Hapa soko Kongole,
Hii inaitwa soko Kongole. Na sehemu hii inaitwa
Mulongwe, soko kubwa ya Mulongwe.
Haya, hapa tuko soko kubwa la Mulongwe.
Sikiza.
Asante sana mamangu, mimi naitwa Wastara Juma, ni balozi wa ASOV.
Hey yo, Uvira, medas mimi nakuita. Wewe ni msichana umeumbika, uko fiti unajua piga, upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napoteleza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri. Wewe ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Mitarudi home. Uvira, mimi nakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mimi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mimi ninakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, nakupa sifa. Wanakuita Uvira, wanakuita Uva Unit, wanakuita UV City, mimi nakuita Miss Uva. Wanakuita Uvira, wanakuita Uva Unit, wanakuita UV City, mimi nakuita Miss Uva. Cause wewe mrembo kwa pande zote, uko smart girl, nasikiza lugha zote. Uzuri wako furahisha wote, una ubaguzi wa kabila, una upendo kwa wote. Kwanza tuwachane nalo, kila napokona you are so so special. Wewe ni msichana unafurahia kesho, punguza pressure man, nitarudi home. Uvira, mimi nakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mimi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mimi ninakuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, nakupa sifa. Sikiza. Hey yo, Uvira, medas mimi nakuita. Wewe ni msichana umeumbika, uko fiti unajua.
Wapiga upo safi unanitisha. Yo, njoo kwangu mimi nakuita, napoanguka usiniache, napoteleza unikumbate, wengine siwataki vicheche. Uva city, uva beauty, uva unit, uva yenye uzuri. We ni msichana asiye na kiburi, uko fiti, you are so pretty. Nakupenda yo, hatujaonana siku mingi, you love me though. Yo, Miss Uva, you know I love you so. Nitarudi home. Uvira, mina kuita. Uvira, umebarikiwa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi nakupa sifa. Uvira, umeumbika. Uvira, mi ninakuita.
Aso
Beauty on the mix.
najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Oh, ah, ah. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Ukeketaji, unyanyasaji hakuna, apate elimu mtoto wa kike soma. Mwanamke ni nguzo imara, tumbo lake limebarikiwa. Mwanamke ni nguzo imara, wazo lake huonyesha dira. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza, oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh, wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Wanawake tusonge mbele na ASOV twende mbele. Tusonge mbele, tusilale, tufunge mkanda, tusilale, mimi na wewe, tusilale, tujikomboe, tusilale, wakina mama. Tunaweza, tusonge mbele, mimi na wewe, tujikomboe, tunaweza, tufike mbali, tuheshimiwe na ASOV tusimame. Oh, ah.
Mimi Wastara Juma nasema wanawake tusimame kutetea haki zetu, mali zetu, watoto wetu. Wanawake tujitambue sasa, tuna thamani kubwa katika uso wa dunia. Bila mwanamke hakuna uongozi, familia, mali, mtoto wala baba. Na ASOV ni mkombozi wetu sisi wanawake.